Kuja nikiwemo na mimi hapo mbeleni, itabidi yafuatwe. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi kwamba atakuja rais mwingine atabadili, ataweka vitu vingine, hapana. Hii itakuwa ni mipango ya nchi ya taifa imepitishwa. Rais anayefuata, waziri atakayefuata atafuata utaratibu utabadilika kwa sababu bunge lishabariki. Na nije kwenye kipengele cha hapa mwanzoni kabisa hapa kwenye utangulizi. Jina langu naitwa David Daudi Mwaijojele, mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK, imeeleweka. David Daudi Mwaijojele. Na mimi nilikuwa naangalia hapa penye ifikapo 2050 inazungumzia population, idadi ya Watanzania watakuwa nafika milioni 140, lakini zaidi watakuwa ni vijana. Sasa mikakati ya serikali kiwemo vyama vya siasa na mimi mwenyewe kupata hiyo idadi, Mheshimiwa Waziri, una mikakati gani? Kwa sababu imani zingine ni vyama vinne, ni vyuo vinne, wake wanne, Wakristo mke mmoja. Toka tumepata uhuru mpaka sasa tuna idadi ya watu milioni 61,700 na something hapo. Ina maana tena kama itakuwa miaka mingine inakuja tutakuwa labda milioni 120 hivi. Sasa kufikisha 140, mbinu gani sijui utaweka mikakati ya watu kuwasukuma wawe wanawake wengi ili tuwe na watu kufikisha hiyo idadi, na kama iwezekani na huku tayari dile inaonyesha hapo, itabidi unieleze vizuri kupata hao watu tunawapataje? Haya, tunakwenda nyingine tena inasema kwamba hii idadi ikishafikia kuna athari. Athari hizo ni njaa. Sasa kama kutakuwa na athari tukifikia population ya raia wa Tanzania watu 140, kuna ulazima gani? Kama tunaona kutakuwa na njaa, kutakuwa na matatizo, watu watapata ajira ni shida na nini. Na ajira simu nimeisoma, sitoi kichwani, nasoma kwenye hii. Kwa nini tujiongezee kupata milioni 140 tukabaki tu pengine 80, watu wazae taratibu, mtoto mmoja mmoja, na watakuwa na bima, watakuwa na afya. Afrika Kusini nitembea 2018, Watanzania wengi wamezalisha kule kwa sababu serikali inalea watoto, inawalipia mishahara, wanakula mwisho wa mwezi, hakuna shida. Kuna mkakati wowote tukizalisha waziri watoto wengi, kutakuwa na support ya kutunza watoto au kuwasapoti watu ili wazae nani watu wengi? Ndio hiyo imegusiwa kwenye kilimo, labda kilimo tutakuwa na chakula cha kutosha na tutakuwa na namna ya kuwatibu, tutakuwa na uchumi mzuri, tutakuwa na pesa mfukoni, mapesa tutajaa ili tu. Hata mimi naweza kujitahidi kuzaa, sio tatizo, tatizo kutunza. Ndio bado zimeisha dakika.
Asante na mwenyekiti, muda wako ndio huo. Imegongwa.
Nifikia ananisifia, kumbe nagonga nimalize.
Asante. Kuna chama kingine kwenye meza? Tutashukuru sana maoni yako pia kija kwa maandishi.
Basi vizuri, shukrani, asante.
Gani kingine kwenye meza hiyo ambayo nataka kuchangia? Sawa. Of course sio lazima urudie rudie wenzako, kama mwisho yako ni sawa. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Moshi Kigundula, katibu mkuu wa chama cha UMD.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kwanza kupitia pitia hii, lakini sijafikia katika hatua ile nzuri inayostahili. Kwa hiyo naomba utupe fursa kama walivyozungumza waliotangulia kwamba tulete nyingine mawazo yetu kwa maandishi.
Nashukuru.
Lakini kwa kifupi labda niseme, najua mwanadamu yeyote ili aweze kufikia matarajio yake lazima apate nguvu za aina tatu katika afya, lakini mbili elimu inaweza kumfikishia kile kiwango cha matarajio, na la tatu ni mtaji. Kwa hiyo hii dira yetu ijaribu kuangalia kumjenga mwananchi katika maeneo hayo. Nikianza hapa moja, afya kama alivyokuja kusemea wenzetu, ni kwamba kwa sababu tuna resources nyingi, basi fikie mahali wananchi waweze kupata uafueni wa matibabu katika hospitali zetu, kwa sababu ni moja ya msingi mzuri sana utakaweza kumfanyisha mtu akaweza kufikia malengo yake. Tunaumia sana katika upande wa afya. La pili, katika elimu. Katika elimu unakuja kuona kwamba kuna Nichukulie kwa mfano mdogo tu kwamba wakati sisi tunasoma ilikuwa mashuleni mle kuna vipindi vile vya elimu ni kazi. Pale Uhuru ndiko nilikosoma mimi masomo yangu ya shule ya msingi. Ilikuwa kuna taaluma tofauti, washi, sijui uchomeaji katika pale shule ya msingi. Bwana. Kwa hiyo tulikuwa mtu unaingia katika fani ambayo wewe umeona kwamba imekuvutia pale pale shule ya msingi. Na ni kweli ulikuwa ukimaliza shule ya msingi unakuwa na msingi kweli wa maisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikizungumza hivyo, msingi wangu wa maisha nimeupata katika shule ya msingi, kwa sababu niliamua kuingia katika fani ya uchongaji, na ilikuwa wakati wa likizo zile tunakwenda shule, tunaacha kukaa nyumbani, mnaingia katika yale masomo na mwalimu pale, alafu mnapata tena vile vile na senti mbili tatu. Mimi ilikuwa wakati wa likizo mzazi wangu alikuwa hangaiki kunitafutia uniform eti shule ikifunguliwa. Bana, ilikuwa napata pale pale shule. Sasa unakuja kuona sasa hivi vijana wetu wa elimu ya msingi wakitoka hana cha kuweza kufanya ili aweze kuendesha maisha yake. Kwa hiyo ni elimu ya msingi jina, hakuna elimu ya msingi ya kweli ambayo mtu akimaliza msingi tu aonekane ana msingi wa kujitegemea. Sasa hebu labda itizame hiyo katika kuwajenga vijana kuanzia katika shule ya msingi wawe na cha kufanya. Mwisho nafikiri
Kengele yako hiyo mheshimiwa.
mwisho katika mtaji, nimeona kuna baadhi ya mikakati umu, lakini kama nilivyosema kwamba tutaendelea kupitia vizuri na nikikaa na wenzangu huko katika vikao vyetu, basi tutawasilisha nafikiri mchango wetu uliokuwa umekamilika vizuri.
Shukrani.
Asante sana.